Shalom. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi tena Mjoli wa Bwana FULGENCE Kabakama. Karibu tunapoendeleza kula chakula cha kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Niko tayari kutumika tena kama chombo cha Bwana Mjoli kuweza kusema nawe juu ya ule ujumbe ambao Mungu ameachilia siku ya leo kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura 55 mstari ule wa 3a peke yake. Inasema, tegeni sikio enyi watu wangu, mje kwangu, nisikilizeni ili mpate kuishi. Amina. Kwa hiyo somo letu kwa ufupi, tutakuwa na mwendelezo wa somo hili lenye kichwa cha kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Jambo hili ni muhimu sana kuweza kujua. Tunapoishi hapa duniani, tutambue kwamba tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tuko mahali hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Wakati mwingine kwa kutokufahamu tunajikuta tunafanya maamuzi au mang'amuzi ya kufanya mambo mbalimbali pasipo kumsikiliza yeye au pasipo kumuuliza yeye. Lakini pointi yangu ni hii ya kwamba moja ya jambo kubwa sana na muhimu ambalo mwanadamu anatakiwa aliishi au afaidike nalo ni kusikia sauti ya Mungu, ni kusikia sauti ya Mungu. Yes. Tunaposikia sauti ya Mungu, neno la Mungu limesema kwa ufupi, amesema tegeni sikio enyi watu wangu, mje kwangu, nisikilizeni ili mpate kuishi. Kwa maisha yetu, ili tupate kuishi katika yale maisha ambayo Mungu anataka tuishi. Maisha ambayo Mungu anataka tuishi ni maisha ya amani, ni maisha ya furaha, ni maisha ya baraka, maisha ya ushindi. Lakini ukiona unaishi maisha yako hayako katika vile Mungu amelenga yawe, maana yake kwamba uwe ni mtu mwenye kubarikiwa, mtu usiopungukiwa na kitu, uwe ni mtu wa amani na furaha. Japokuwa mawazo au changamoto ambazo zinaweza kupatia mawazo stress hazina budi kuja, lakini zitapita tu kwa muda na hazitoweza kukutikisa. Utabaki ukiwa imara, ukiwa ni mtu mwenye amani, ukiwa ni mtu mwenye furaha. Kwa pointi yangu muhimu sana hapa ni kukutia moyo juu ya kusikia sauti ya Mungu. Na nataka nikupatie siri ya jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Watu wengi sana yamkini Mungu anaongea na wewe lakini hujui kwamba Mungu anaongea na wewe. Ni kwa sababu haujui Mungu anaongea na wewe au anaongea na mwanadamu kwa kutumia njia gani. Kwa hapa nakufundisha juu ya njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na mwanadamu. Hizi njia ambazo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ananitumia kama chombo kuweza kukufunulia. Utapopata kujua hizi njia, manake ndio itakuwa ni nguvu yako wewe kujua sauti ya Mungu au kumsikiliza Mungu na kuelewa Mungu anaongea na wewe kuhusu jambo gani, ili uweze kupata kuishi katika maisha ya baraka, maisha ya amani na furaha kama vile nilivyosema awali. Kwa pointi ya kwanza, Mungu ana njia mbalimbali anazozitumia katika kuongea na sisi, na katika hizo njia ndo tunasema hii ni sauti ya Mungu. Kwa kusikiliza sauti ya Mungu ni kwa njia zifuatazo. Ziko njia kama 4-5 hivi ambazo Mungu anazitumia, hizo ni kuu kuwasiliana na sisi. Nitaziweza kuziorodhesha, kuzilist. Ya kwanza ni njia ya mawazo au fikra. Kwa fikra, mawazo ni njia ambayo Mungu anaitumia kupenyeza sauti yake. Kwa fikra na mawazo ni sauti ya Mungu. Njia ya pili ni njia ya ndoto. Ndoto unazoota, Mungu anawasiliana na sisi kwa njia ya ndoto. Njia ya tatu ni njia ya maono. Maono si ndoto. Maono inakaa ni kama kitu halisi unakiona, lakini ndio maana mara nyingi sana mtu anapopata maono anakuwa ni kama nusu ana usingizi.
lakini nusu nyingine ni kama hajalala, ni kama unajielewa, ni kama umelala kidogo. Hayo ndio yanaitwa maono. Haya, njia ya nne ni kwa njia ya picha. Picha, yes, picha. Hii tunaweza kusema ni inafanana kama maono, lakini ni picha. Saa ingine mtu unaonyeshwa picha kabisa, unaona picha fulani. Kwa hiyo hiyo picha Mungu anaongea na sisi kwa hiyo picha. Njia nyingine ya tano ni njia ya neno lake Mungu. Yes. Neno la Mungu, hii ndiyo njia kubwa sana ambayo Mungu pia anaitumia, kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu. Tukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, nasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu na ni sauti yake. Kwa hiyo tunapokuwa wasomaji wa neno na kutafakari, tutasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo wakati unaposikia neno linahubiriwa, usipuuzie, tamani sana kusikiza neno la Mungu, kwa sababu katika kusikiza neno la Mungu na mafundisho na mahubiri, unapata kusikia sauti ya Mungu. Huwezi kujua ni jambo gani ambalo Mungu ataweza kukuzungumzia. Lakini jambo lingine Mungu, hili litakuwa ni la sita. Mungu anatumia watu, mtu yoyote. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kuweza kuzungumza na wewe. Mungu anaweza kutumia mtu yoyote kuweza kuzungumza na wewe. Wakati mwingine unaweza hata ukapita chizi akasema mwangalie mchawi, yaani chizi akakuita wewe mchawi. Ni kwa sababu gani? Ya, si unaweza ukapuuzia, lakini usipuuzie. Huwezi jua labda kuna kitu anasema. Wakati mwingine mtu anaweza kama mchawi si kwa sababu yeye ni mchawi, lakini kuna ile roho, kuna urithi mbaya ambao watu wanakuaga nao. Urithi mbaya unamfanya mtu anakumbwa na kitu fulani, anatumika pasipo kujijua. Na njia ya mwisho ya saba ni njia ya hisia. Hisia, ziko hisia mbalimbali. Mara nyingi labda niweze kusema hii hisia moja nihitimishe kwa hisia hii, hisia ya amani au kutokuwa na amani. Kuwa na amani au kutokuwa na amani. Unapokuwa na amani, maana yake Mungu anakuzungumzia au amekubariki, amekutakabali juu ya jambo ambalo unataka kufanya. Kimfano, unataka utoke uende sehemu fulani na unasikia una amani, basi Mungu amekuruhusu uende. Lakini unataka utoke uende kuonana na mtu fulani au kufanya jambo fulani au safari fulani, lakini ndani yako unasikia hauna amani, basi Mungu anakuzuia. Mungu akubariki kwa kuweza kusikia hizi njia ambazo Mungu anazitumia kuweza kuzungumza na mwanadamu, na tutaendeleza kuzifafanua hizi njia, tukimaanisha kwamba kwa njia ya kwanza ambayo nimesema ni njia ya fikra na mawazo, na hii pia ni njia ambayo kubwa Mungu anaizungumza sana. Kwa hiyo unapowaza au unapofikiria jambo lolote usipuuzie. Kama ukiweza unaweza ukaliandika. Mungu akubariki kwa kuweza kusikia maono haya. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, nao wapate kubarikiwa kama wewe umebarikiwa. Asante. Asante.